Jambo tena ndugu katika Bwana. Tunashukuru Mungu ambaye aliruhusu na amekubali tuweze kupartager baraka ya leo pamoja, jinsi tumekaa kule nami jinsi nimesimama mahali hapa, ni Mungu alikusudia na ameruhusu. Tunasema tena asante. Kwa hiyo tunaitwa kujua ya kwamba hakuna effort fulani yenye tulifanya juu tuweze kufika mahali hapa, kwa sababu ukatoka tu hapa nje unafika barabarani utakuta mouvement iko bien barabara, lakini si wote ambao wanaendea kusanyiko kama na hili. Kuna wengine ambao wanakwenda kurealize maprojet zao zenye hazitampendeza petetre hata Mungu, lakini sisi Mungu ametuepargne, ametutosha mwa ile distraction na kuweza kutukusanya mahali hapa. Ndio maana hatuwezi kosa kumshukuru Mungu. Kwa hiyo siku ya leo Mungu kama ametukusanya, kuna baraka ambayo alipenda atupatie asubuhi ya leo, na baraka hii ina kichwa cha somo ambacho kinasema nguvu ya habari njema. Hiyo ndiyo kichwa ya somo yetu ya asubuhi ya leo. Kwa hiyo tutaipata ndani ya kitabu kia Mathayo, Mathayo sura 13, tutasoma shairi la 24 hadi 30. Mathayo sura 13 shairi la 24 hadi 30. Sijue kuna msomaji ambaye atatusaidia na kusoma mashairi haya. Mathayo sura 13 shairi la 24 fika 30.
Mathayo sura 13 shairi la 24 linasema hivi: Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema shambani mwake. Lakini wakati watu walipolala usingizi, adui yake alikuja akapanda magugu katikati ya ngano, akakwenda zake. Lakini wakati majani ya ngano yalipoota na kuzaa matunda, magugu yakaonekana vile vile. Watumishi wa wenye nyumba wakakuja wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema shambani mwako? Basi limepata magugu wapi? Akawaambia, adui amefanya hivi. Watumishi wakamwambia, unataka basi twende kuyaokota? Lakini alisema, hapana, isiwe mukiokota magugu munaondosha ngano vile vile pamoja nayo. Yote yakuwe pamoja hata mavuno. Na kwa wakati wa mavuno nitawaambia wavunaji, okoteni kwanza magugu na kuyafunga
Funga tita.
matita mukayachome, lakini kusanyeni ngano ghalani mwangu.
Asante.
Somo yetu ya leo ina vipindi ine ambavyo tukikwisha kuvidécortiquer tutakuwa tumefika mwisho ya somo yetu. Kipindi cha kwanza ni kama swali: kwa nini Yesu Kristo hakuruhusu watumishi hawa kutenganisha ama kuondoa magugu katikati ya shamba? Kitu ya pili, tutavuka ku swali ambalo linasema, je, kufanana kwa magugu kunaweza leta madhara fulani kwa ngano? Hiyo itakuwa kitu ya pili. Alafu nafasi ya tatu tutazungumzia neema na imani. Kitu ya ine tutaona namna gani mavuno yatafanyika na ni nani iko à la hauteur ya kufanya ile mavuno. Mashairi ambayo tumeyasoma yanazungumzia mtu ambaye alitayarisha shamba lake mwenyewe. Alipotayarisha shamba lake, akatayarisha vile mbegu nzuri na akaipanda ndani ya shamba lake. Kama tulifata mashairi vizuri, tutakutana alipopanda akaweka watumishi pale. Wale watumishi walikuwa na kazi ya kulinda tu shamba. Alafu mashairi yanatuambia kama usiku ulipofika wakalala, watumishi wakalala. Kukaonekana mtu mmoja ambaye pengine alikuwa na hamu naye ya siku moja avunake mavuno, lakini yawezekana alikuwa mvivu kwa kulima shamba. Alipoona yenyewe iko tayari akasema, nitaprofite mwa hii shamba na mimi nipande mbegu yangu, juu na mimi siku moja nivunake. Alafu mashairi yanatuambia kama akapanda mbegu yake ambayo ilikuwa mbaya, kwa sababu yule aliyetayarisha shamba alipanda mbegu nzuri, na huyo mtu akapanda iliyo nzuri kwake. Kuelewa mashairi haya vizuri sana, ndugu, utatusomea shairi la 37 fika 43.
37 inasema hivi: Akajibu akasema, yeye anayepanda mbegu njema ni mwana wa watu,
Amen.
na shamba ni dunia. Mbegu njema ni hawa wana wa ufalme, na magugu ni wana wa yule mwovu. Adui ambaye aliwapanda ni Shetani, na mavuno ni mwisho wa dunia, na wavunaji ni malaika.
Asante. 40.
40. Basi sawasawa magugu yanavyookotwa na kuchomwa kwa moto, ndivyo itakavyo kuwa katika mwisho wa dunia. Mwana wa watu atatuma malaika zake, nao wataokota toka falme wake vitu vyote vinavyokwaza, nao wanatenda uovu, na kuwatupa katika tanuru ya moto.
Wanaotenda uovu.
Kule kutakuwa kulia na kusaga meno.
Asante.
Halafu wenye haki watang'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao. Mwenye masikio ya kusikia asikie.
Masikio. Asante. Nafikiri tumeelewa mashairi ambayo tumeyasoma.
Mashairi iko clear, inasema kama Yesu Kristo ndiye alipanda mbegu kwenye shamba lake, na mashairi yametuonyesha kama shamba lake ni hii dunia, na tumesikia mbegu ambayo aliipanda. Tulipokuwa tukisoma mashairi, alipoweka watumishi wenye kulinda shamba, ilionekana ya kwamba kitu kibaya kiliingia, na hiki kitu kibaya kiliingia wakati watu walilala. Sisi tumewekwa pale kama watumishi kwa kulinda. Shairi hili linatuinterpele na kutuonyesha kama hatuna droit ya kulala, tuko njo na kazi ya kuveye sana, ili adui asipate hata mwanya ya kuweza kufanya kazi yake. Lakini tukaibwa tu zamu na kulala pale, tutakuwa tumepatia nafasi adui ambaye ataweza kufanya naye kazi yake na kuharibu. Tukiendelea na somo letu, tutapita kwa kipindi cha pili ambacho kilisema kufanana kwa magugu kunaweza leta madhara fulani kwa ngano. Hiyo ndio ilikuwa swali yetu ya pili. Tutaipata ndani ya kitabu kia Mwanzo 37. Mwanzo 37. 37. Kama tunasoma tunaweza anzia shairi la 3 hadi 36. Lakini mashairi ni marefu, tutayasoma nyumbani. Mashairi haya yanazungumzia historia ya Yosefu. Yosefu alionekana aliishi mazingira mabaya kabla alikuwa angali nyumbani mwao. Alianza matatizo akiwa nyumbani mwao. Mashairi yanatuambia kama baba yake alimpenda sana, si ndio? Na alipompenda sana, ndugu zake wakamchukia. Walipomchukia, ikafika siku moja akaota ndoto. Alipoota ndoto na kuyaeleza, tulikuwa shambani, tulikuwa tunafanya hivi, alafu yangu na zenu, si mnajua ile historia. Wakamchukia tena zaidi. Siku nyingine akaota ndoto ya pili. Niliona jua, mwezi na nyota 11. Ndugu zake wakaendelea kumchukia. Lakini kuna neno ambalo baba alisema, yani unataka kumaanisha kama sisi tutakuabudu siku moja? Lakini hata alisema hivi, aliweka neno hili moyoni mwake. Mtasoma mashairi, mtakutana mambo yale ndani ya mashairi haya. Siku moja ndugu zake wakakwenda kuchunga kondoo. Walikwenda kuchunga kondoo nafasi baliita Sekemu. Balienda kuchunga kondoo kule. Alafu baba alibaki nyumbani na huyu kijana mdogo, akasema sasa inafika muda uende uangalie ndugu zako kama wanaendelea namna gani na kama nyama nazo zinaendelea namna gani. Kijana Yosefu akatoka nyumbani mwao akakwenda kutafuta ndugu zake. Alipokwisha kuwa alipojua mahali walikuwa kwa sababu mashairi anasema kama nafasi alikuwa anajua wako hawakuwa pale.
Sababu walisemezana na kusema inaomba tuende tuchungie ng'ombe zetu tena nafasi nyingine. Alafu kijana alipata mtu ya kumuongoza. Alipokuwa angali mbali, mashairi anasema kama ndugu zake wakamuona. Walipomuona wakamufanyia njama, wakamfanyia kikao, wakaanza kumzungumzia na kusema si bwana ndoto ule anakuya. Wakaanza kuzungumza juu yake na kusema inabidi tumuue. Walipokuwa wakishauriana vile, grand frere yao wanamuita Ruben akawaambia akasema, mimi nimeona kama kumuua ni ndugu yetu wa damu haitakuwa ya mzuri, akose tumukamate na tumutupe mwa ile citerne yenye iko mjangwa. Basi heureusement ndugu zake wakamsikia na kumsikia vile, kama ndugu alitoa ile mawazo, yeye ndani mwake alikuwa anajua itafika muda nitakwenda kumtoa ndani ya piscine ile na nimrudishe kwa baba nyumbani. Alafu mashairi yanasema walipokwisha kufanya ile kitu, wakishamtupa ndani ya shimo, wakatoka wakaikala wakakula chakula. Antukani mashairi nafatana, walimutupa wakakula chakula. Walipokuwa wakila chakula, wakaona wafanyabiashara wa Ismaeli wako wanatoka na kuendea Misri, wakasemezana. Pale kulionekana ndugu mwingine, grand frere ya Yosefu ambaye alikuwa Yuda, akawaambia ndugu zake aseme, mimi naona akose tu haiyakuwa ya maana kusema tutaua mtu, hatutapata kitu, au contraire tutakuwa na laana juu yetu, damu yake itakuwa juu yetu. Akawaambia eske haiwezi kuwa ya maana tumkule yako hata helari moya hivi. Wakasikilizana kwa ile shauri, wakaujisha peti. Walipoujisha kijana, mashairi anatuambia kama waliwapa 20 pièces d'argent, ile njo makuta yenye balipana kwa ule kijana. Alafu kuna kakitu moja ambako nimekuwa nasema mashairi haya yanafatana, wanatupa kijana, wanakula na wanasemezana tuujishe kijana. Mashairi ya kufata yanasema kama Ruben alipotoka kwenye, sio vraiment alitoka wapi, akafika kupisine kijana na haiko. Yeye alikuwa na mawazo kama atarudisha kijana nyumbani, akafika kupisine kijana haiko. Nilikuwa najiuliza sasa, huyu grand frère naye akosi alikuwa na distraction moja yenye mimi siwe kama kule mshamba kulikuwa bashangazi wenye aliongeza kaenda salimia mka wakati tu kakumutupa alikuwa pale present, bana mutupa iko present, bako banakula na banaona ba Ismaeliti deja alishakosekana tu pale mpaka
Alishauzisha kula.
wanauzisha mtu yeye na haiko. Alikuwaka wapi?
Tena akiwa mzaliwa wa kwanza, il était faux grand frère.
Njo grand frère.
Alikuwa naogopa ndugu zake, walikuwa mabandia.
En tout cas niliona gisi distraction ikaingia parce que yeye alijipatia kazi ya kuchunga ule kijana. Alisema kama nitamtosha mwa ile shimo baadaye na kumrudisha nyumbani. Lakini mkawakati manake msekonde anakosekana tu,
Alipokuwa akilala.
kwa sababu alikuwa amekwisha kulala na adui akafanya kazi yake. Hatuitwi kulala, tunaitwa kuveiller kila wakati. Alafu historia hii tuko tunaigusia ni kupwenzi ya kusema kama magugu, kama ngano inasongwa, eske itakuwa etufe mpaka ipotoke mulengo yake mpaka ikuwe distrait, si ndio? Njo swali yenye tuko tunatafuta maelezo juu yake. Mashairi yanatuonyesha kama hata kijana aliendelea kusongwa sana akiwa nyumbani mwao, aliendelea kutoa matunda mazuri. Tukasoma 39e chapitre, mtaisoma nyumbani, ni mashairi marefu. 39e chapitre mtakutana jinsi iko deja ndani ya nyumba ya Potifar. Mnajua ile historia, ile ni mashairi yenyewe Papa Kukota anatufundishaka sana. Ni mashairi ya Papa Kukota hii. Kijana alishinda hata alikuwa anasongwa ndani ya magugu. Ni kusema kama kusongwa kwa ngano haiwezi mutosha mulengo yake, lakini ngano itabaki ngano na itazaa matunda ya asili yake. Ile nafikiri ni kitu ambacho kinatuelewesha hii pointi yetu ya pili. Ni kusema nilikuwa nikiangalia wakati nilikuwa nikitayarisha hii somo, mimi ni mwimbaji, nilikuwa nikiangalia la Revelation wakati tuko hapa kanisani, antuka ukafika unatuasiste na tuko humu kanisani, utakutana tuko wapole, tuko wataratibu, utakutana na hekima ndani, utakutana vraiment hawa ni watoto. Ile etape nilikamata wakati muda ya kutoa matunda hayafika. Wakati tunatoka sasa tukifika nje, wakati ya kutoa matunda unakutanaka sasa, unaweza kutana mtu anatoa matunda yenye ndio asili yake sasa. Sama utakutana wanaanzaka vala na nguo zetu, vala nguo zetu kule nje, mesa tuko mhawazivalaki kama na wakafika nje wanaweza shikopa nguo zetu na wakavala zao, wanaweza vala za kufikia yule ya magoti. Unasema mbona Yosefu yeye hata alisongwa aliendelea kutoa matunda ya asili yake? Ndugu zangu, jibu ni kwamba ngano itabaki ngano. Tunaendelea na somo yetu. Tuna pointi ya tatu, tulisema tutazungumzia neema na imani, lakini tutagusia kwanza imani. Tutasema kwanza juu ya imani. Tusome shairi moja tu ndani ya Waroma 10. Waroma sura 10. Nafikiri umepata ndugu. Waroma sura 10 shairi la 17.
Waroma sura 10 shairi la 17.
Ndiyo.
Nasema hivi: basi hivi imani inakuja kwa kusikia, na kusikia kwa neno la Mungu.
Asante. Ile iko definition ya imani. Ni kusema kama juu mtu akuwe na imani ifo asikie neno. Kristo alipopanda mbegu yake aliweka watumishi kwenye shamba lake. Kristo kama ametuokoa, ametuweka sisi kama watumishi wake. Tuko na kazi ya kuhubiri habari njema inayookoa. Ndani ya umilele wa Mungu tunagusia sasa neema. Ndani ya umilele wa Mungu Mungu anawajua wote walio wake mudunia yote, hata mufore kwenye hakuyafikaka habari njema, Mungu anayua walio wake, kuko wake wenye bako kule, lakini batakuwa na imani yae kama hawakusikia habari njema. Njo kazi yetu shie watumishi wenye tulitiwa pale. Tulisoma mashairi na tulisoma ile 37 verse yenyewe ilitutafsiria mzuri sana ile mashairi yetu ya Mathayo sura 13. Ni kusema shie tuko na kazi ya kuhubiri habari njema, lakini Mungu iko na wenye alishakatilia neema. Manake Mungu anayua wenye ni wake, lakini batakuwa na imani wakati watasikia habari njema. Nikutaka sema hatuna misio ya kabambi, hatuiti kulala. Kazi yetu ni kuhubiri habari njema, kwa sababu kama hatuhubiri habari njema, kuko wenye hawatakuwa na imani. Paske juba kuwe na imani ifo basikie habari njema inayookoa. Kuko habari mingi zenye banaweza sikia, unaweza enda kuzehebu fulani, fasi fulani, utasikia habari njema menye haiko ya kuokoa, utakuwa uko vile. Lakini wale wote ambao walitiliwa neema ndani ya umilele wa Mungu, akasikia tu habari njema inayookoa, pale pale anabadilika, anachange direction zenye iko ndani. Manake unaweza sikia mtu anahubiri, mtu anaongea juu ya maneno ya Mungu, hautahangaika juu haiya kugusa. Wenye walishatiliwa neema fasi yote kwenye bako, manake wanachunga tu siku moja basikie yake habari njema, mara moja maki inamutia tu mala leze akose nifate huyu, maki anakuwa tu mwa ile obligation ya kufata ile habari yenye alisikia. Pale tuko tunagusia deja neema. Tukisoma Luka chapitre 17, Luke 17. Ndugu, kama umepata tutatusomea shairi la 11 fika 19, yaani 19.
Luka sura 11, sura 17 shairi la 11.
17. Ndio.
Walipokuwa njiani kwenda Yerusalema, akapita kati ya Samaria na Galilaya. Alipoingia kijiji kimoja, watu 10 wenye ukoma walikutana naye wakisimama mbali.
Mbali.
Nao wakapaza sauti wakisema, Yesu Bwana, utuhurumie. Alipoona akawaambia, kwendeni mukajionyeshe kwa makuhani. Na ilikuwa wakati walipokwenda walisafishwa. Na mmoja wao wakati alipoona ya kama amekwisha kupona, akarudi akitukuza Mungu kwa sauti kubwa.
16.
Akaanguka kifudifudi mbele ya miguu yake, akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria.
Ndio.
Yesu akajibu akasema, hapana watu 10 waliosafishwa? Lakini wale 9 ni wapi? Hapana mwingine aliyeonekana kurudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, simama kwenda zako, imani yako imekuokoa.
Asante. Hapa tumesoma historia ya wakoma 10 ambao bo muwasili tangu zamani, bo wakoma bakwake mubatu wakoma wanatengewaka wanakuwa nje ya muji. Alafu Yesu alikuwa iko nataka ingia ndani ya muji fulani, wale wakoma walikuwa wanakaa kule kando pembeni. Walipomuona Yesu wakamuita kwa mbali, Yesu, e Mungu utuhurumie.
Yesu kwa mbali aliwasikia na akawajibu, muende mujionyeshe kwa makuhani. Wakaenda. Walipokuwa njiani, wote wakajikuta gisi walishapona, lakini mmoja wako wanaenda akasema, mbona nishapona? Akakuwa na mawazo ya kusema kama arudie. Akarudia ili amtukuze Bwana. Bo, yeye ajionyeshe sasa kwa kuhani mkuu. Hawa wengine nafikiri sasa walionaka huyu mmoja akirudi, akose wakasema watu wanakuwa lakini ba délinquants, ni ba désobéissants, ni ba Kristo alitutuma. Hatuyafika mimi mtu anarudia vraiment. Mimi nawaza ile ndio ilikuwa kadeba yenyewe waliendeleaka nayo. Naye sasa iko anarudia, akose anasema nilishapona. Mwa hii gerizo yenyewe nimekuwa nayo, makuhani habana hata contribution fulani yenyewe walitia pale juu mimi nipone. Ai tu niendelee. Kristo aliwatuma, yeye akapuuza sauti ya Kristo, akarudi kwa Kristo. Alipuuza sauti ya Bwana, lakini akasharudie kwa Bwana kumtukuza. Hii mashairi ilinishangaza. Tuko nazungumzia neema. Batu 10 walishapona, memumoya anarudia. Jua hao wengine nao hawakupona sawa sawa na yeye. Nafikiri wote walipona. Lakini neema, habari njema, nilisema sisi tumewekwa pale kuhubiri habari njema. Habari njema inaweza hubiriwa katikati ya watu. Lakini niseme kwa hii dunia kuko kategori mbili za watu. Zile kategori mbili, kuko wenyewe wanasikiaka habari njema inayookoa, wanasikia kama upumbavu. Neno la msalaba ni upumbavu kwa wanaopotea. Ile neno mwenyewe alitiliwaka neema akaisikia tu, anashanje direction, anabadilika pale pale. Donc mkundi moya yenye tuko pale, neno ni moya, lakini kuko wenye wataisikia kama upumbavu. Lakini wenye waliwekewa neema, anaposikia habari njema inayookoa pale pale anabadilika na anafuatilia lile neno. Huyu mmoja walisikilia wote limoya. Yesu aliwaambia neno moja tu, muende mjionyeshe kwa makuhani. Ile ndio habari yenyewe walipataka, lakini yeye alisikiaka tofauti na wale wengine kwa sababu alikuwa amewekewa neema. Kuko shairi moja ya Luka sura 4 nitawasomea, yenye inapatia nguvu hii mashairi ya Wakobo. Luka sura 4 shairi la 25, 25 tutasoma shairi kama mbili tatu. 25. Lakini kwa kweli ninawaambia ninyi, wajane wengi walikuwa katika nchi ya Israeli siku za Eliya, wakati mbingu zilipofungwa miaka 3 na 4 na miezi 6, njaa kubwa ikaingia nchi yote. Lakini Eliya hakutumwa kwa mmoja wao, ila kwa mke mmoja mjane aliyekaa mjini mwa Sarepta katika nchi ya Sidona. 27. Na wengi wenye ukoma walikuwa katika nchi ya Israeli wakati wa nabii Elisa, wala hapana mmoja wao aliyesafishwa, ila Naamani mtu wa Suria. Tukizungumzia Naamani, alikuwa jemadari mkubwa sana. Alikuwa anasimamia jeshi yenye alikuwa vraiment na nguvu kubwa kwa zile siku. Lakini mashairi yanatuambia kama Naamani alikuwa mkoma. Ile mashairi mtaipata ndani ya Waefeso sura 2 shairi la 5, ni shairi la kwanza. Tunasema Wafalme wa Pili, sorry, Wafalme wa Pili sura 5 shairi la kwanza hadi 14. Naamani alikuwa mkoma, lakini wali jeshi lake walikamata binti mdogo mateka na kumfanya mtumwa. Huyu binti alikuwa Mwisraeli, walimkamata mateka na kumfanya mtumwa ndani ya nyumba ya Naamani. Binti huyu alikuwa tuseme alikuwa mtumwa, alikuwa akitumikia mke wa Naamani. Alafu historia inatuambia kama msichana huyu siku moja akasema, bwana wangu angekuwa, mkasoma mashairi, alikuwa anazungumza na mama yake, ndio vile mashairi inasema. Alikuwa akizungumza na patrona wake, tuseme vile bibi ya bwana wake. Bwana wangu akafika kwetu, antukana atapona hii ukoma. Tuko nazungumzia neema yenyewe inabadilishaka na kutosha mtu vyenye ikuamo na kufuatilia vyenye amepata habari njema inayookoa. Ile mashairi nitapenda mhuduma wa mwenyewe anakuwa na somo za makuple, atakamata ile mashairi kuko kitu kimoja kenye pengine atapataka na tufundishe shie makuple. Mashairi inafatana pale gisi binti alikuwa akizungumuza tuseme na mama yake, lakini shairi la kufata mara moja linasema kama Naamani akatoka kwenda ambia aloro mfalme. Nafikiri mfalme alikuwa Ben Hadad, ndiye alikuwa mfalme wa Suria. Nilikuwa najiuliza ni muda gani yenye huyo alisikia hizi habari za binti. Binti alikuwa akiongea na mama yake. Shairi la kufata, Naamani akatoka kwenda ambia le roi jinsi binti mwenye iko huku iko anaongea hivi na hivi. Ile habari ilitokaka kwa mke mpaka kwa bwana wakati gani? Nafikiri kule tutatokaka somo ya mzuri ya gisi habari njema inatembea. Paske hakuna muda ya mrefu yenye iko pale. Shairi la kwanza na la kufuata directement ule anapeleka habari zenye iko nazo, jinsi binti iko anazungumzia namna vile yeye anaweza kupata uponyaji. Alafu alipofikisha habari hii, le roi akasema okay, haina shida, mimi niko pale nitafanya barua tu yenyewe utabeba nani Israeli. Utafika kule mfalme akiona ile barua atayua gisi nimekutuma juu akuponyeshe. Naamani akatoka pale akakwenda kujitayarisha, akabeba siwe franga, akabeba oro. Mashairi iko pale, iko wazi, mtasoma na mtaangalia jinsi mambo yalitembea. Akakwenda, alipofika kwenye mfalme wa Israeli, mfalme akasema, bandu maraba huyu Ben Hadad huyu si ananitafutia maproblemu. Ashasikia mie niko mganga kabisa, niko Mungu wa kuponya na watu. Basi alafu mtumishi wa Mungu akapata zile habari. Alipopata zile habari akasema, mfalme ulifanya mbaya kupasua mavazi, kuvaa gunia, bo.
Leta hai kwangu, ataiwaka gisi Israeli kuko watumishi wa Mungu. Alafu alipofika kwenye mtumishi wa Mungu, bo, na orgueil yake yenyewe anakuwa nayo, ni mkubwa, iko très puissant. Akose alikuwa nawaza nitafika kwa mtumishi wa Mungu Elisha, atanipokea na maoneo. Malheureusement Elisa akamtumaka kunaye mtumishi wake, akasema mwende mumwambie aende anawe mara saba muchirabu chetu cha. Basi huyu jemadari huyu generale, basi akatoka pale na udhaifu, akakwenda, basi akaenda akanawa. Alipokwisha kunawa, akapata uponyaji, akarudi kwa mtumishi wa Mungu. Bo, kapenda mpatie dhahabu, nimepata uponyaji, nimepata neema. Akawaza inaweza uziwa na franga. Habari njema ni kwa bure. Akarudia mpaka akarudia tu kwake na amekwisha kupata uponyaji. Shairi lenye tulisoma Muluka lilisema huyu si ni étranger, ni étranger, haiko Muisraeli. Na shairi lilituambia kama mule Muisraeli mulikuwaka vakoma ba mingi, me hawakupataka neema ya kupata uponyaji, lakini yeye ni étranger alipata uponyaji ndani ya Israeli. Nafikiri tukifunga hii point ya neema na imani, tutasema kama sisi tuko watumishi tumewekwa pale kwa ajili ya kuhubiri habari njema, lakini wenye watapataka imani ni wenye waliwekewaka neema ndani ya umilele wa Mungu. Watakaposikia habari njema inayookoa, pale pale watabadilika na kufuatilia maneno wala mwelekeo ya ile habari njema ambayo walisikia. Tukienda kumaliza somo yetu, tutazungumzia pointi ya mwisho ambayo ilikuwa inasema namna gani mavuno yatafanyika na nani iko à la hauteur kufanya ile mavuno, kwa sababu mupwe yetu ya kwanza tulikutana jinsi Yesu alikataa wale watumishi waweze kutenga magugu na ngano, kwa sababu alijikuta hawa wako wamezile kutenganisha benye bana nafikiri shebote tulishakalipa mimea mbili sasa inaota fasi moja, inakuwaka mizizi inaweza sukana mule ndani, mizizi inasukana mule ndani. Alafu Yesu akawaambia hamutafanya ile kazi juu sasa mtakuwa mko mnasema mnakokota magugu, na njoo vile na ngano inaweza toka mu udongo, mtaongoa vile ngano. Kuko difficultés za mingi zenye Yesu aliona hawa hawaezi fanya ile kazi. Bo, wanaweza kuwa mshamba wako nafuatilia, kaligugu waka waende wakaongole me bo, saa zingine kwenye iko naangalia kula anaweza kanyaka hata ngano huku inavunjika. Yesu akasema hawa hawawezi fanya ile kazi. Na hawa walifika kwenye Yesu kumwambia kama mbona ulipandaka mshamba wako ama mbegu ya mzuri, kunaonekana mbegu mbili. Ilikuwa deja kwa wakati yenye ile mimea mbili yote ilishaleta matunda vikuke, ilishakuwa na matunda juu yake. Maanake walikuwa na difficulté ya kureconnaître magugu na ngano wakati iko inaota.
Kama hakuna matunda.
Kuna matunda. Balikuwa na ile difficulté. Alors Yesu akasema sema kwanza hamkujuaka na saa iliotaka mnakuya vumbula nyo hamwezi, muache tu. Yesu akawaambia muache. Alors tunataka ona nani iko na ile possibilité iko à mesure kufanya ile kazi. Tutasoma Kitabu ya Ufunuo, Ufunuo sura 14, tutasoma shairi la 14 hadi 20. Ufunuo 14 shairi la 14 hadi 20.
Funuo sura 14 shairi la 14 inasema hivi: Kisha nikaona natazama wingu jeupe na jua ya wingu hili. Kisha nikaona natazama wingu jeupe na juu ya wingu hili ameketi mmoja mfano wa mwana wa watu, mwenye taji ya dhahabu juu ya kichwa chake, na katika mkono wake upanga mkali.
Hili.
Malaika mwingine alitoka katika hekalu akimulilia kwa sauti kubwa, yeye aliyeketi juu ya lile wingu, tia upanga wako ukavune, kwa sababu saa ya mavuno imekuja, kwa maana mavuno ya dunia yamekomaa. Na yeye aliyekaa juu ya wingu akatupa upanga wake juu ya dunia, dunia
Vunwa.
ikavunwa. Na malaika mwingine akatoka katika hekalu lililo mbinguni, yeye naye ana upanga mkali. Na malaika mwingine akatoka katika
Hekalu.
ile madhabahu
Madhabahu.
mwenye mamlaka juu ya moto, kwa sauti kubwa akamulilia yule mwenye upanga ule mkali akisema, tia upanga wako mkali ukachume
Chala.
vichala vya mzabibu wa dunia, maana zabibu zake zimeiva sana.
Mzabibu. Iva.
Malaika yule akatupa upanga wake hata dunia, akachuma mzabibu wa dunia, akatupa zabibu katika kinyangio kikubwa cha matunda cha ghadhabu ya Mungu.
Kanyagio.
Kikanyakio cha matunda kikakanyangwa nje ya mji. Damu ikatoka katika kikanyagio cha matunda hata mpaka wa kamba ya kuongoza farasi kama mwendo wa kilometre 320.
Asante. Mashairi iko wazi, inatuonyesha gisi mwenye iko na ile responsabilité, mwenye iko na ile pouvoir, mwenye iko na ile uwezo ya kufanya récolte ni Yesu Kristo. Yesu alikutana watumishi, tuko na kazi tu ya kuhubiri habari njema. Yesu aliwaambia acheni yote iko mali, lakini siku ya kufanya mavuno tutafungaka. Nitaambia watumishi watafunga kwa matita ile mifungo na kuitupa kumoto. Ndio vile mashairi lituambia. Lakini kuna kitu ambacho nilipenda nigusie ndani ya hii récolte yenye Yesu atafanyaka. Hii ni vita ya Margedonia, jinsi mumesikia ile mashairi. Hii récolte yenye Kristo atafanyaka pamoja na malaika wake itafatanaka na colère kubwa ya Bwana. Hii mashairi tuko tunaisoma, banatuambia kama Yesu alikuwa mkononi mwake, na ni Yohane ndiye aliandika, nikaona Yesu alikuwa mikononi mwake na upanga mkali.
Ile faucille yenye Yesu alikuwa nayo mu mikono yake. Bon, shie ba ku village ndio tunaweza ilinganisha na mnaona hii kitu yenyewe ilikuwa inakataka, tulikuwa tunakataka nao migomba, majani ya migomba. Ah, voilà. Njo chisara. Ile njo forme ya upanga yenye Yesu Kristo iko nayo mikononi mwake. Lakini shie ile kisara inakataka majani, donc yao ni ya kukata tu. Lakini hii upanga hii fosi ayo iko na role mbili. Selogisi nilielewa mashairi. Iko na role mbili ya kuepargne, ya kulopola walio wake, si ndio? Inawatosha, lakini ile meme upanga iko inachinja, iko inaravage. Manake niko nafikiria kama ni mfano kama Yesu Kristo ashaona okay, mzee hangaiko kule nyuma, njo mwenye anataka lopola kule, lakini hapa wengine wote wanaonekana sawa sawa magugu. Donc ile meme épée itachinja inaravage, lakini saa itafika pale inalopola. Donc récolte ya Mungu inashinikizwa na colère ya Mungu yenye watu watakufaka wa mingi sana. Na mashairi alituambia kama damu yenye itamwangikaka ile siku, natuambia kama iko na kama sisahau, iko na valeur ya 300 stade 288 stade. Donc ile ni mesure yenye itakuwa ya damu. Na wala stade moya nilisoma nikaona kisi stade moya iko na valeur ya 180 mètres. 180 mètres. Alors tukafanya ile, donc tukafanya ile 180 mètres fois tukafanya ile 180 mètres. Donc njo tutapata ile 3000, voilà. Tutapata environ 3000 mètres ya damu yenye itamwangikaka ile siku. Donc tunasema stade moja iko na valeur ya 180 mètres. Donc tukafanya 1600 stade parce que Biblia ilisema kama ile damu itakuwa na volume ya 1600 stade na wala stade moja iko na valeur ya 180 mètres. Donc tukakamata 180 mètres fois 1600 ndio tutapata ile 288 000 mètres. Ile ni volume ya damu yenye itamwangikaka ile siku. Ndugu zangu, somo yangu nilikuwa napenda ni tushukuru pamoja. Tushukuru Mungu mwenye alitupatiaga hii neema. Kama tunaikala hapa, tulianza somo nikasema kama hatuyakuwa wazuri kushinda wenye wako napita mbarabara kwenda fanya mabusiness zao. Hatuna thamani yao. Lakini Mungu alitutosha mobali akatuleta hapa na kusema nyie mtasikia sauti yangu leo. Hii ni neema. Kama tumekuwa na hii neema ya kukua shie njo watumishi ambao watapasha habari njema. Ndugu zangu, niliona antuka ni neema tu, ni neema, ni kitu yenye tunapaswa shukuria kwa sababu basi tukishinda, tukifika mwisho ya vita hivi, tutavikwa taji, tutakula pamoja na Bwana, tutamuona Mungu. Antuka ni neema kubwa yenye tunaitwa kushukuru tu Mungu. Hakuna kazi yoyote yenye tulifanyaka. Nafikiri ile ni somo yenye Frere Oscar alitufundisha na kutuonyesha gisi ni kwa bure tu, haiko kupana mali yetu njo Zakayo aliokolewa. Vraiment ni kwa neema njo tulipata ile bahati, neema, tukapata neema, tukapata bahati. Basi Mungu atubariki. Ni neno la asubuhi ya leo.